Na kuaje mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Jokate Mwegelo. Mange Kimambi ameweza kuelezea historia yake toka alipozaliwa, mambo aliyopitia mpaka leo hii tunamfahamu kama mkuu wa wilaya ya Temeke, lakini vile vile ni mama Kijacho, ambapo watu wengi wanasema tetesi ni mimba ya Fred Vunjabei. Sasa Mange Kimambi anasema kwamba je, unamfahamu Jokate Mwegelo? Kabla hajaukua ukuu wa wilaya, moja kati ya habari kubwa zaidi kumuhusu Jokate Mwegelo ambayo iliwahi kutikisa bara zima la Afrika ni pale ambapo jarida bora zaidi ulimwenguni la Forbes lilimtaja kuwa ni miongoni mwa vijana 30 bora kwa bara la Afrika ambao wana potential ya kuleta mabadiliko makubwa kwenye nyanja ya ujasiriamali pamoja na masuala ya kijamii. Kuna vitu vingi mno kumuhusu binti huyu mrembo, mjasiriamali na kiongozi shupavu. Vipo vizuri vya kutia moyo, vibaya vya kumwonea huruma na vya ujasiri kutufunza. Jokate Mwegelo amezaliwa Machi 20 mwaka 1987 akiwa mtoto wa tatu katika familia ya mzee Abani Costa Nduguru. Babake ni moja ya wanadiplomasia bora kabisa kuwahi kuwapata katika nchi yetu. Kwenye miaka ya 80 babake alipelekwa nchini Marekani kwenda kufanya kazi kwenye ubalozi wa Tanzania kwenye mji wa Washington DC. Mzee Nduguru akachukua familia yake, yani mke wake anayeitwa Benedetta pamoja na watoto wake wawili ambao walikuwa nao kwa kipindi hicho, na wakaondoka Tanzania na kuhamia nchini Marekani. Na wakiwa huko Marekani ndipo akapata mtoto wa tatu ambaye ni Jokate Mwegelo. Kwa hiyo Jokate alizaliwa Marekani na hata shule za chekechea darasa la kwanza shule ya msingi alianza kusomea huko huko Marekani. Baada ya utumishi wa miaka 4 kwenye ubalozi wa Tanzania hapo Marekani, babake akarejea nchini Tanzania na kupangiwa majukumu mengine ya kiserikali hapa hapa Tanzania. Kwa hiyo mtoto wake akiwemo Jokate, watoto wake akiwemo Jokate Mwegelo nao wakarejea nchini Tanzania. Jokate akaendelea na elimu ya shule ya msingi katika shule ya Olympio iliyoko Upanga, na baadaye mwaka 2000 akaenda kusoma kidato cha kwanza mpaka cha nne katika shule ya sekondari St Anton. Akiwa hapo St Anton ndipo hasa vitu vingi ambavyo baadaye vilikuja kumsaidia Jokate kwenye maisha vilianza kuonekana. Kwanza kabisa talanta yake ya uongozi hasa alianza kuonekana akiwa hapo St Anton akiwa kidato cha tatu tu. Jokate alichaguliwa kuwa kiranja mkuu msaidizi, na pia mwaka huo huo ilitokea fursa ya kufanyika kwa kongamano la mfano la Umoja wa Mataifa la wanafunzi. Hii inaitwa Model United Nation. Na Jokate alichaguliwa kuwa kama katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa kwenye hilo kongamano. Na unaweza kusema kwamba ile damu ya diplomasia na mahusiano ya kimataifa ya babake mzee Nduguru ilikuwa inajidhihirisha pia kwa Jokate. Pia akiwa hapo St Anthony ndipo ambapo jina la Kidoti lilianzia, ile mall ambayo Jokate anayo pembeni mwa pua au kidoti kilicho pembeni mwa pua yake hakuzaliwa nayo. Anasema kwamba ukitazama picha zake za utotoni haumuoni na kile kidude. Inaonekana kwamba kilianza kidoti kidogo dogo sana na kikawa kinakuwa taratibu mno kadri ambavyo naye mwili wake ulivyokuwa unakuwa. Na kipindi huko sekondari akiwa msichana mkubwa, ndipo hii mall au kidoti kilikuwa kikubwa kiasi kikaanza kuonekana na kwa uwezo wazi na wanafunzi kwa uwazi na kwa wanafunzi wenzake wa St Anthony wakaanza kumtania kwa kumuita Kidoti, na kwa vile alikuwa maarufu sana shuleni, kwa hiyo jina hili la utani nalo likawa kubwa sana pale shuleni kwao. Mwaka 2005 Jokate alijiunga na shule ya Loyola High School kwa ajili ya masomo ya kidato cha tano na cha sita.
Pia hapa Loyola, Jokate aliendelea kuonyesha uwezo wake wa talanta ya uongozi kwa kuchaguliwa kuwa dada mkuu wa shule akiwa kidato cha sita. Pia kitaaluma Jokate alikuwa vyema kwa viwango vya juu kabisa. Kwa mfano, akiwa kidato cha sita aliwahi kushiriki katika shindano la kuandika essay kwa nchi za Jumuiya ya Madola na akaibuka mshindi wa pili. Pia katika mtihani wa mwisho wa taifa kidato cha sita, Jokate alishika nafasi ya pili kwa nchi nzima katika somo la Kiingereza. Baada ya kumaliza kidato cha sita, Jokate ndipo hasa akaanza kujihusisha na masuala ya urembo na mitindo, na wengi wakamfahamu baada ya kushiriki shindano la Miss Tanzania ambapo aliibuka mshindi wa pili. Kushiriki kwake katika shindano la Miss Tanzania ndio ilikuwa kama chanzo cha Jokate Mwegelo kuingia katika kundi la watu maarufu hapa nchini. Japokuwa umaarufu ulimfungulia Jokate milango mingi, lakini pia umaarufu ulimletea shida nyingi sana na kufikia kipindi kutaka kupotea kabisa kimaisha. Lakini kabla ya masahibu hayo yote ambayo yaliletwa na umaarufu hayajamkuta, kwanza Jokate Mwegelo umaarufu ulimpa faida ya kwa uzuri kabisa. Kwa mfano, Jokate ndiye alikuwa mtu wa kwanza kuhosti katika shindano la Bongo Star Search kipindi kinaanza. Na baada ya uwezo mkubwa sana katika kuhost mashindano ya Bongo Star Search, Jokate alipata dili nyingi za kuwa MC hasa kwenye corporate event. Lakini pia Jokate kapata fursa ya kuigiza filamu na alishinda mpaka tuzo ya filamu za ZIFF kama mwigizaji bora wa kike wa mwaka 2011. Lakini pia milango ilimfungukia zaidi Jokate hata kuingia kwenye muziki wa kizazi kipya na kutangaza vipindi vya television. Licha umaarufu mkubwa sana ambao alikuwa ameupata kipindi hicho, lakini pia Jokate Mwegelo alifanya jambo la muhimu sana ambalo limemfaa sana mpaka leo hii. Anasema Jokate hakuachana na masomo kama wasichana wenzake wengi ambao walijikuta wanapata umaarufu mkubwa kipindi hicho, hasa kutoka kwenye tasnia ya urembo na mitindo. Jokate yeye aliendelea na shughuli zake na umaarufu, lakini pia aliendelea na shule. Alijiunga na chuo kikuu cha Dar es Salaam na kusomea shahada ya sayansi ya siasa na falsafa na akahitimu kwa kufaulu vizuri kabisa GPA ya 4.0. Lakini licha ya kwamba umaarufu ulikuwa unamfungulia Jokate milango mingi, lakini pia umaarufu huo huo ulianza kumletea shida, na shida kubwa alianza kuipata alipoanza kuingia katika mahusiano na watu maarufu wenzake. Mwaka 2008, mwezi Aprili, Jokate alihudhuria fashion show ambayo ilikuwa inafanyika maeneo ya Waterfront. Kupitia kwenye hii event ndio kwa mara ya kwanza Jokate alikutana na mchezaji wa kikapu Hasheem Thabeet. Kipindi hicho Hasheem Thabeet alikuwa ni moto kwelikweli, kijana wa kwanza wa Kitanzania kucheza kikapu cha NBA nchini Marekani. Baada ya kukutana kwenye hii event walibadilishana mawasiliano na kisha wakaanza kuwa marafiki na baadaye urafiki wao ukageuka kuwa wapenzi. Jokate Mwegelo anakiri kwamba Hasheem Thabeet ndiye alikuwa mwanaume wa kwanza yeye kumpenda kiukweli kweli kwenye maisha yake. Her first love. Jokate Mwegelo alimpenda Hashim, yani alikufa kaoza, na mwenyewe aliamini kwamba wao ni soulmate na watakuwa wote pamoja daima mpaka kuzikana. Lakini kama ambavyo uhusiano huu ulifanya siri kubwa, ndivyo hivyo hivyo mpaka leo hii umefanya siri kubwa. Sababu hasa ambayo iliwafanya waachane ni nini bado haijulikani. Hii breakup ilimuumiza mno Jokate, alitaka mpaka kuchanganyikiwa. Anasema Jokate aliumia mno kumpoteza first love na mwanaume ambaye alikuwa anaamini ni soulmate wake na atakufa naye. Alijikuta anatapatapa kutafuta faraja ya kumponya majeraha ya maumivu ya moyo wake ya mapenzi ambayo alikuwa nayo, na kwenye huku kutapatapa akajikuta amedondokea mikononi mwa mtoto wa Tandale Diamond Platnumz. Anasema uhusiano wa kimapenzi wa ghafla kati ya Diamond na Jokate ulikuwa wa ajabu sana. Huyu Diamond wa siku hizi, japo watu wanamsema, lakini kwa sasa ni kijana ambaye amestaarabika sana. Na anasema ukiangalia, ukilinganisha na Diamond wa miaka ile, Diamond wa kipindi kile alikuwa ni mtoto wa Kiswahili machacha.